No, alhamdulillah tumefika salama jana na ATC, tumepokelewa vizuri na viongozi wa Red Arrows na viongozi wa Federation. Tuko hapa kwenye mazoezi yetu ya pili. Tumeingia hapa uwanjani, tunaona hali ya hewa ni sawa sawa na hapa ya nyumbani. Tunaona mazingira mazuri ya kufanya kazi yetu maalum kesho. Hatukupata changamoto yoyote, hatukupata msukosuko, wametupokea na heshima kifupi. Na kama club tuko tayari. Nia yetu kama nilivyosema mwanzo na wiki iliyopita, msimu uliopita, ni kufuzu. Lazima tufuzu. Tunalinda heshima ya Watanzania, tunalinda heshima ya wana Simba, tunalinda heshima ya hawa vijana wetu. Kufuzu ndo nia yetu pekee. Kuna changamoto ya COVID-19 duniani. Juzi tu umeona baadhi ya serikali wanafunga mipaka, wanazuia watu wa nchi fulani kuingia. Kama Simba tumeona kwamba lazima tuchukue tahadhari, kuvaa barakoa, kuosha mikono, hamna kumix na watu mbalimbali. Na wachezaji wetu wamepewa onyo na walipewa feedback ya wadaktari, hamna kuzurura zurura, na wanajua uzito wa mechi. Na kama tukiangalia hii wiki nzima ambao walikuwa pamoja, walikuwa kama quarantine. Tulivyotoka nyumbani wote tulikuwa negative, na tunatarajia leo jioni tunapomaliza pre-match meeting tutapata majibu na zote zitakuwa negative, Mungu akipenda. Mwisho wa siku tulichukua tahadhari zote, tulipima tulivyotoka nyumbani na wote tulikuwa negative, na Mungu akipenda tutakuwa negative leo jioni pia.